Hapa ni Azam Complex na pointi tatu ndizo ambazo zimekuja upande wa wananchi Young Africans. Aliyeleta goli la leo ni Mudathir Yahya, lakini nikukumbushe kabla ya mchezo kuanza, Muda alizungumza bwana. Alizungumza kwenye clip ambayo alisema leo naweka hii hapa, leo naweka tena. Muda unaikumbuka eh?
Naikumbuka.
Ulituambia leo utafunga goli.
Nilikwambia kwamba leo nitafunga goli. Kwa sababu
Kwa nini ulituambia hivyo? Ulijuaje wakati mpira bado haukuanza?
nilikuwa natamani sana kuja kufunga kwa sababu sijafunga siku nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani, nikasema leo mechi narudi, inshallah nikipata nafasi nafunga.
Okay. Umefunga lakini umetokea sabu. Mwalimu alikuambia nini mpaka umeingia umebadilisha mchezo na umepata goli?
Mwalimu aliniambia kama mnaenda kucheza holding wawili, lakini nataka wewe uende na kurudi. Kwa hiyo kama kawaida ninavyocheza siku zote ndio hivyo hivyo. Mwalimu kaniambia wewe nenda kurudi, na nimepata riski pale kwenye boksi nikaitumia inshallah.
Muda, kuna namna ambavyo wewe unashangilia goli tofauti na wachezaji wengine. Huo unatoa, iko wapi ile?
Shingadi.
Hii hapa hii. Hebu itoe bwana. Mwananchi, Mudathir wewe unatoaga hii alafu unapiga, hebu fanya unavyofanya. Huo unamaanisha nini?
Hii inakuwa nampigia mke wangu na mwanangu, sababu mwanangu mdogo akinijua sana simu mashallah.
Wewe unampigia huo, unawapa ujumbe kwamba nimefunga leo.
Na leo nimwambia kaeni kwenye TV mapema tu dakika 45 kocha anafanya sabu naingia ndakuweka.
Alama tatu za leo zina umuhimu kiasi gani? Naona mlikuwa mkilitafuta goli kila wakati ulipokuwa ukizidi na hamu ya kutafuta goli ilikuwa ikiwa kubwa.
Kwanza nikupe siri moja, yani mechi ya leo ilikuwa iwe isiwe lazima tushinde ili kwa kukaa vizuri kwenye nafasi yetu ya kuendelea kileleni.
Kileleni. Na tumerudi kileleni.
Na tumerudi kileleni na tutaendelea kwa kileleni inshallah.
Waambie kitu chochote wananchi.
Waje kwa wingi kutusapoti inshallah.
Kila la heri.